UPETE, mchezo umetamatika na Simba amepata alama 3 dhidi ya Pamba. Mchezo kiujumla ulikuwaje?
Ilikuwa ni mechi ya ushindani, mechi yenye matumizi makubwa pia ya mwendo, matumizi makubwa ya nguvu. Energy lazima itumike sana kwenye michezo kama hii, kwa sababu uwanja kitaalamu wazungu wanasema ni slippery pitch, kwa maana unateleza. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari, lakini pia lazima uhakikishe kwamba kila kitu unachokifanya unajaribu kukifanya to the maximum ama to the best as you can, kwa sababu at the end of the day kusingekuwa na excuse yoyote kama matokeo yangeenda tofauti na yale yalivyokuwa. Nafikiri hata mwalimu mwenyewe lazima aliwaambia wachezaji wake kwamba tucheze, lakini tujilinde, tuhakikishe kwamba alama tatu zinapatikana, lakini tukiwa na tahadhari, kwa sababu at the end of the day hakutakuwa na excuse yoyote kama angeangusha alama kwenye mchezo.
Pengine Yanga pengine Pamba ametoa kipimo sahihi mbele ya Simba.
Absolutely ni kipimo sahihi, kwa sababu huwezi ukamzungumza Pamba kwenye mizania ya kuwania ubingwa, huwezi ukamzania Pamba kwamba atakuja labda kumfunga Simba nyingi hivyo. Huwa inatokezea mara moja moja tu, lakini kwa maana ya muktadha sahihi wa mpira you do expect kwamba hiki ndio kiwango bora zaidi cha Pamba anapocheza dhidi ya timu kama Simba. Yaani hiki kufungwa bao moja kwake ni performance bora zaidi kuliko ambayo pengine watu wengi wangeweza kuitaraji kwamba atafungwa nyingi na vitu vingine vya namna hiyo.
Kocha Fadlu huu mchezo alitumia kama mchezo ambaye anajiandaa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Bravos. Unaona amefanyikiwa kwa namna moja au nyingine kwenye mchezo huu kuenda kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Bravos.
Hakuna kitu ambacho kilikuwa muhimu kama kupata mchezo ambao utampa alama tatu, lakini pia akiwa ametoka kwenye hii international break. Bravo de Marquis sio timu ngumu hivyo wala sio timu kubwa hivyo kama kwenye mizania ya Simba, lakini kitu ambacho tunaweza tukawa na uhakika nacho ni kwamba lazima kuelekea kwenye mchezo huo Simba ataenda akiwa na tahadhari zote, lakini pia akiwa anajua ni nini ambacho anapaswa kufanya kuelekea kwenye mechi, kwa sababu at the end of the day hii ni group stage, it's a matter of 3 points, sivyo? Sio knockout kwamba naweza nikavizia vizia nikaenda kwenye matuta. Kama ni game ambayo decisive point yake ni alama tatu, lazima ukiwa kwenye uwanja wa nyumbani upambane vyovyote uweze kuhakikisha unapata zile alama tatu. Na utawaambia nini watu umekosa alama tatu dhidi ya Bravo de Marquis, timu mpya kwenye michuano? Lakini Simba hii ni mara yake karibu ya sita ya saba anaingia kwenye hatua hizi za makundi, kwa hiyo hakuna excuse yoyote kwenye hiyo.
Pengine leo Ateba ndio amekuwa man of the match, amekosekana kwa michezo kadhaa hivi, kiwango chake tiani kidogo.
Oh, nimemwona Ateba yule yule ambaye huwa anacheza hivyo na amekuwa na performance ya hivyo. Nimemwona akikimbia kwenye maeneo mengi uwanjani na amekuwa na performance bora. Kwangu mimi ni miongoni mwa exceptional performance, naweza kusema hivyo. Ni performance bora, lakini pia alikuwa na uwezo wa kutengeneza chochote ambacho alikuwa anakihitaji ndani ya kiwanja. Alikuwa na usahihi mwingi wa matendo kwenye kile alichokuwa anahitaji kufanya. Wakati mwingine alienda hata kwenye maeneo ya mbali na pale ama tofauti na pale, kwa sababu wakati mwingine wewe sio striker tu usubiri kulishwa mpira. Unapaswa kuna wakati ukimbia nao pembeni watengenezee wenzio nafasi waweze kufunga, lakini amefanya vitu vyote kwa usahihi na to me one of the best performance.
Okay, shukrani.
Shukrani.